Tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuungane sasa na mwanahabari wetu Daniel Kariuki kwenye mseto wa taarifa.
Waziri wa Elimu Julius Migos amesema kuwa wizara yake itajitahidi kuziba mapengo ambayo hayakujumuishwa katika mfumo wa elimu ya umilisi CBC kama vile mafunzo ya kozi za ubaharia.
We don't have a curriculum that covers our firefighters. So it is a curriculum that we need to introduce to cover that skills gap.
Na katika kaunti ya Vihiga, Seneta Osotsi ametoa wito kwa serikali kuu kuingilia kati na kusuluhisha mgomo wa walimu wa shule za upili.
Sasa watoto wetu wa university wale maskini wanahangaika kwa sababu ya hii mpango.
Kwingineko, katibu mkuu wa idara ya uhamiaji na huduma kwa raia Julius Bitok amewarai makamishna wa kaunti kuelimisha raia kuhusu manufaa ya jinsi ya kujisajili.
Our NGAO, our National Government Administration Officers, to help us reach out to the sub-counties, to the divisions, to the locations.
Imebainika kuwa ukosefu wa miundo msingi na umaskini ndiyo vyanzo vikuu vya kukosa masomo. Akizungumza alipozuru eneo la Nyamasaria, kaunti ya Kisumu, Mercy Gichangi anayesimamia wakfu wa Graca Machel nchini Kenya na Uganda amesema kwamba atahakikisha watoto kutoka familia maskini wamepata masomo ya msingi. Mkewe waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amewahimiza vijana kukumbatia teknolojia na kutumia mitandao yao ya kijamii kujiendeleza ili kuwafikia wateja wengi.
Being digital or going digital isn't just about having a website or a social media account.
Na ni afueni kwa baadhi ya kina dada haswa waliojifungua mapema baada ya kupata mafunzo ya kujitegemea. Ujuzi huu utawasaidia kujikimu kimaisha, baadhi ya ujuzi ukiwa ni ulibwende.
Pia young mothers wataweza kujisaidia kupitia kwa zile skills wako nazo.